إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika kipindi hiki, kipindi cha mavuno, kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyofahamu sote kwamba tupo katika kipindi bora, kipindi ambacho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akifanya juhudi, ukarimu wa hali ya juu katika mwezi wa Ramadhani na kusoma Qur'ani sana ili apate yale malengo ambayo yamewekwa kuhusiana na mwezi huu wa Ramadhani. Malengo makubwa, hakuna kitu kingine alichokitaja Allah subhanahu wa ta'ala zaidi tupate ule uchamungu, ladha ya taqwa, utamu wa taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo amelisema mwenyewe kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamin, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili watu wawe wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifanya mambo ambayo yanaweza kufika kwenye malengo na kiwango hicho cha uchamungu. Kutoka kwa Anas bin Malik fi sahihain an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mkarimu wa watu, na alikuwa mkarimu zaidi pale kipindi cha mwezi wa Ramadhan. Hina yalqahu Jibril fayudarisuhu alquran, pale anapokutana na Jibril, kisha yeye Jibril anamsomesha Mtume Qur'an. Kwa sababu jud, ukarimu na kusoma Qur'an ni sababu kubwa ya mwanadamu ya Muislamu kufikia katika malengo ya uchamungu. Wakana Jibril yalqahu fi kulli lailati, na alikuwa Jibril anakutana naye katika kila usiku. Wayudarisuhu alquran, akimfundisha Mtume Qur'an. Hina yalqahu Jibril, wakati anapokutana na Jibril.
Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hina yalqahu Jibril ajwad min ar-rih al-mursal, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mkarimu zaidi kuliko upepo ulioachiliwa. Ule upepo kama unapeleka kheri, basi yeye Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni mkarimu zaidi. Na Anas bin Malik katika Sahih Muslim anaeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa haombi kitu chochote isipokuwa atakitoa. Kuna bwana akaja kwa Mtume akamuomba Mtume mbuzi, Mtume alayhi salatu wassalam akampa. Faraja ila qaumihi, akarudi kwa jamaa zake, faqala ya qaumi islimu, enyi jamaa zangu slimuni, fa inna Muhammadan, hakika Muhammad yu'ta ataa man la yakhsha alfaqa, anatoa kipawa ambacho haogopi ufakiri. Kwa hiyo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akijikurubisha zaidi kwa kutoa na kusoma Qur'an. Aqulu ma tasma'un wa billahi alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni lazima tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo mengi mbalimbali ya kheri, hasa mambo ya kutoa sadaka, hasa mambo ya kusoma Qur'an, kwa sababu Qur'an ndiyo afdalu dhikri ala al-itlaq, ndiyo dhikri iliyokuwa bora zaidi kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu Qur'an, atakayesoma Qur'an kila harfu moja anapata 10. Na hatusemi alif lam mim ni harfu moja, bali alifu ni moja na lamu ni moja na mimu ni moja. Kwa hiyo alifu ni harfu, lamu ni harfu na mimu ni harfu. Kwa hiyo ukisema alif lam mim peke yake wewe unapata thawabu 30. Kwa hiyo hayo ni mambo mazuri mwanadamu anatakikana ajikurubishe, kwa sababu ucha Mungu sio kama ni kitu fulani hivi kinawekwa kwa mtu pa la. Ucha Mungu ni matendo fulani, ukiyafanya matendo hayo utaweza kufikia katika daraja hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja mambo mengi ya kutia ucha Mungu, lakini mimi nitataja yale muhimu aliyoyataja katika Qur'an takatifu pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Si wema peke yake kuelekea upande wa qibla, si wema. An tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib, kati ya mashriq na maghrib. Au zamani watu walikuwa wakiwaambia waelekee mashriq, kisha baadaye kibla kikabadilishwa, sasa elekeeni huko kaskazini. Sio kugeuka geuko peke yake huo ndio wema, lakin albirra man amana billah, lakini wema uliokamilika zaidi ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wal malaikati, na malaika, wal kitab, na kuamini kitabu, wan nabiyyin, na kuamini mitume, wa ata al mala ala hubbihi, na kuitoa ile mali hali ya kuwa wewe ni mwenye kuipenda ile mali unaitoa na wewe unahitajia, na wewe unahitajia. Wa ata almala ala hubbihi, na kuitoa ile mali hali ya kuwa wewe unahitajia ile mali. Dhawil qurba, kuwapa watu wako wa karibu, ima mzazi wako, wazazi wako wawili, ama ndugu zako, watoto wa kaka zako au watoto wa ammi zako, mali ile unaipeleka huko. Hao ni dhal qurba. Na wengine wanasema dhal qurba ni wale ambao wanaanzia jaddu arabi, babu yako wanne, hao ni katika dhawil qurba.
Uwape mali hiyo waliyatama, na kuwapa vile vile mayatim, walmasakin, na watu wasiojiweza, wabna sabil, na wale wasafiri, wasailin, na wale wenye kuomba, wa fi riqab, wa aqama as-salata wa ata az-zakat, na kusimamisha swala na kutoa zaka, walmufuna biahdihim idha ahadu, na wale ambao wenye kutekeleza ahadi pindi watakapoiweka hiyo ahadi, wasabirin, na wale ambao wenye kusubiri, wenye kufanya subra, fil ba'sa, katika ufakiri wao, wadharra, kipindi cha ufakiri na kipindi cha tabu pia vile vile wanafanya subra, wa hina albas, na wakati vile vile wa vita. Ulaika alladhina sadaqu, hao ndio wa kweli, wa ulaika humul muttaqun, hao ndio wacha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala ameileta dhamiru alfasl pale wa ulaika, hao wameashiriwa watu wa mbali kutokana daraja yao iko juu, lakini ni watu wa karibu, lakini imekuja dhamiri ya mbali. Hawa watu wametajwa tu hapo nyuma, as-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ulaika, hao wa mbali, kwa maana manzila yao iko juu zaidi. Ulaika alladhina sadaqu, hao ni wa kweli, wa ulaika humul muttaqun, hao ndio wacha Mungu. Kwa hiyo wacha Mungu ni wale ambao wenye kujitolea katika aya hizo mnazoziona, kuwapa maskini, kuwapa mayatima na kadhalika, kufanya subra katika mambo ya ufakiri na mambo ya tabu. Yote haya yanaingia katika nini? Katika uchamungu. Na subra pia vile vile katika kufunga ni mambo pia vile vile ni katika mambo ya sabra. Kwa hiyo yote inaingia, yote haya yanaingia katika subra, kusubiri kuhusiana maisha, kusubiri kuhusiana na ibada, na dumu na ile ibada yako hali ya kuwa ni mwenye kufanya subra. Kadhalika unasaidia maskini, wapitaji njia, unajitolea kwa wingi sana. Ukifanya hivyo katika mwezi huu wa Ramadhani, basi wewe utafikia katika malengo yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema la'allakum tattaqun. Amesema Talaq bin Habib kuelezea kuhusiana na uchamungu, anasema idha waqa'at alfitnatu, fitna itakapotokea, fadfa'uha bittaqwa, izimeni hiyo fitna na uchamungu. Qalu wa mattaqwa, wakasema ni nini uchamungu? Qala an ta'mala bita'ati llahi ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Uchamungu ni kufanya taa kwa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ilmu, ala nurin min Allah, nur kwa maana ya ilmu, tarju thawab Allah, unataraji thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala, wa an tatruka ma'siyata Allah ala nur, na kuacha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya nuru Allah subhanahu wa ta'ala, takhafu iqab Allah. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala, wa hadhihi min ahsani ma qila fi hadd at-taqwa, na haya matamshi haya tuliyoyataja ndiyo yaliyokuwa mazuri zaidi yaliyopewa taarifu kuhusiana na uchamungu. Fa inna kulla amalin la budda lahu min mabda'in wa ghaya, matendo yoyote ni lazima yawe na mwanzo na mwisho. Fala yakunu al-amalu ta'atan wa qurbatan hatta yakunu masdaruhu anil iman, hayawezi kuwa matendo ni taa na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka yawe masdari yake, chanzo chake yawe ni iman. Fayakunu alba'ithu alayhi wal iman, chenye kutafutwa ni iman almahdha, imani ya moja kwa moja, lal ada wal hawa, sio imani ya ada na matamanio, wala talabu almahmada, wala kutafuta kusifiwa, waljah, na kutafuta ukubwa, wa ghairi dhalika, na mingine yasiyokuwa hayo. La budda an yakun mabda'u mahdha al-iman, ni lazima kuwe chanzo chake ni moja kwa moja iman, wa ghayatahu thawaba Allah ta'ala, na malengo yake mtu anafanya Kwa ajili ya thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala, kutafuta thawabu za kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa bitighaa mardatihi, na kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-ihtisab. Hiyo ndio imani iliyokamilika. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tujitahidini kwa wingi na kwa sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, uwe ni mwenye kujitolea, kadhalika kusoma Qur'ani sana, ili tufike katika yale malengo ambayo amesema Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tattaqun. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa aqim.